Hey, I know it's Chard, nakujua wewe na matani yako. Najua ni wewe, najua harufu yako. Umeweza kuja hapa eh? Ngoja mwenye mali akukute. Baby, umerudi? Like you didn't even call me kuniambia unarudi nyumbani. Ah, karibu. Kwa hiyo baby, nimekuita hapa, kuna kitu nataka niongee na wewe. Kuna mjanga ametokea huko nyumbani. Mama wangu amerudi na amejua kila kitu about me and you. As always, wewe unakuja pale na matani yako unanifumba macho and he did the same thing. Kwa hiyo mimi sikujua. He didn't even call me. Kwa hiyo nikaanza kuongea, so he knows everything.
Kwa hiyo nataka kusema ni amerudi na sasa hapo wewe umechukua uamuzi gani?
To break up with him. As naenda kuachana naye. Kwa sababu mimi nakupenda wewe na siwezi kuidhulumu nafsi yangu. Siwezi kujidanganya wakati simpendi na moyo wangu upo kwako. So tunaachana tu.
Ah, Mr. Max.
Niambie kaka.
Ah, nilizani sitakukuta kijiweni kwako bwana.
Hamna, nimerudi na nimeingia mchana wa jana, yani ndio nikafika hapa.
Ah. Sasa kilichonileta hapa ndugu yangu ni kitu kimoja. Jana nilipita pale, kuna mida fulani nilipita pale mtani kwako nikamkuta mke wako. Nikamkuta mke wako pale alikuwa na mwamba fulani hivi mfupi mfupi, mweupe hivi. Sidhani kama unampata. Sidhani kabisa kama unamjua. Sasa yule mshikaji kwa situation leo kutana nayo pale sio njema. Sio njema kabisa ndugu yangu. Sasa sidhani kama wewe umelizia kile na unaelewa kile kinachotokea, maana nilimkuta pale na yeye na ule mwanamke wanakumbatiana, wana kiss. Sikupendezwa na ile jambo kabisa ndugu yangu Max.
Ah, kaka, nalitambua hilo na najua kwamba yule mwanamke ananichiti kwa sababu jana tu nilivyorudi ndo picha lilianzia pale pale, kwa sababu kuna situation ambayo nilimfanyia na ikanifanya mimi niweze kujua kila kitu kuhusiana na yeye, na mimi hichi kitu kinaniuma sana kaka.
Kwa sababu nadhani unatambua ni jinsi gani ninavyompenda yule mwanamke. Yaani nilikuwa tayari kutoa kila kitu. Nimempa kila kitu yule mwanamke, lakini at the end of the day nakuja kunifanyia yale. Yaani sijui hata nafanyaje. Yaani hapa nimechanganyikiwa unaponiona.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli nakujua vizuri ndugu yangu. Na kutambua vyema kabisa. Ndio maana nimekuja kukuambia hivi, sijataka uhangaike, sijataka upoteze muda wako, sijataka uumie kwa sababu nakupenda sana ndugu yangu. Tumeishi mimi na wewe kwa muda mrefu kama marafiki, sitaki upotee. Kwa hiyo mimi ninachokuja kukushauri hapa, kilichonileta nikushauri hapa ndugu yangu, kitu kimoja. Ni vyema ukaachana na yule mwanamke ndugu yangu. Sijui utalichukuliaje, lakini kwa ushauri wangu ni vyema ukaachana na yule mwanamke, hakufai. Anakupotezea muda. Maana wewe ni mtu wa madili, wewe ni mtu wa mihangaiko sana. Huenda wakati unatoka yeye anafanya mambo yake na wewe huwezi ukajua. Kwa ushauri wangu achana na yule mwanamke.
Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako kaka, na nitajitahidi kuufanyia kazi.
Sio kwa ubaya, lakini nakueleza kwamba ndugu yangu sitaki uumie, ndio maana nimekuja kukwambia. Kwa hiyo usinifikirie vibaya ndugu yangu. Utakapolipokea nadhani tutalifanyia kazi. Ya, sina lengo baya la kuwagombanisha na shemeji yangu yule.
Wewe hata usijali kuhusiana na
Hamna shida. Basi poa, mimi nikuache, ngoja niingie kitaani hapo.
Basi fresh kaka.
Poa ndugu yangu.
Mimi nipo hapa, si unaelewa ndo mazingira yangu hapa.
Hamna noma, sema usiwaze ndugu yangu, usipate stress.
Poa kaka.
Ah. Odi.
Karibu. Hey. Shem.
Shem, mambo?
Poa, karibu.
Asante, mzima.
Mzima za kwako?
Salama kabisa. Ah, Shem, umependeza.
Asante. Karibu.
Asante, asante. Sasa kuna kitu kimenileta hapa, kitu kimoja. Kuna jambo nilikuwa nataka nikueleze kuhusu mumeo. Yeah, Mr. Max.
Basi karibu ndani.
Ah, hamna shida, hamna shida, tunaweza kuongea hata hapa hapa tu Shem, usijali. Yeah, so unajua Shem, kuna vitu sitaki vikutokee ambavyo vitakuja kukuumiza. Na najua kabisa nyinyi wanawake waga mnapenda. Mnapenda. Kwa hiyo sitaki moyo wako uje upate matatizo. Nimekuja hapa nilikuwa nataka nikwambie jambo. Ndugu yangu bwana Mr. Max hayuko sawa. Mara kibao sana, nimeshafikisha kama mara tatu. Ana rafiki yake mmoja ndunje ndunje mfupi hivi. Mweupe, sidhani kama unampata. Yeah. Huyo rafiki yake mida ya jioni mara nyingi waga nawakuta mitaa Riverside pale wanapojiuza wale wadada. Yeah, so nimekuja kukuambia hapa.
Wonder shall never end. Ripota. Shemeji, hivi unajua kwamba wewe ni mwanaume? Hivi vitu vya umbea umbea hivi, kutoa maneno huku kupeleka huku kufanya nini kufanya nini, unajua kama ni vya wanawake? Tuachie sisi wanawake kina Kalima story manini manini madurugani huko mitandaoni. Hata wewe umetoka huko, oh, Max sijui mama wangu anatoka hapa aende kufanya kazi ili nipendeze kama unavyosema, nile ninawili kama unavyoniona, nionekane mrembo. Eti sijui ameenda. Shem.
Sikiliza nikwambie Shem. Mimi nakupenda. That's why nimekuja kukuambia.
I knew it.
Yeah. Nimekuja kukuambia ili usiingie kwenye matatizo Shem. Naomba unisikilize.
Hebu bwana, sikiliza wewe. Nakuheshimu sana. You have been my shemeji since. Lakini kwa hizi habari za kuniletea mimi umbea umbea kuhusiana na mwanaume wangu, I don't want. I don't want to hear. I love my man. He is my man. You understand? The point here ni kwamba wewe unanipenda na mimi nisikupendi. Usianze kujiongelesha Max sijui kafanya hivi vikaenda vikarudi mashariki, magharibi, kusini, pande zote za dunia unaziongea wewe. Sitaki. Nampenda Max, he is my man na sitaki kuelewa chochote kuhusiana na yeye. So my friend, carry your miguu iliyokuleta everything, you just go.
Listen. How dare you to ignore such handsome man like me?
And stamp my foot. Again, my friend, get out.
Listen, listen, Shem. Nisikilize. Mimi sitaki kuingia kwenye matatizo, nakupenda. That's why nimekuja hapa kukuambia.
Na kuheshimu.
And unahangaika na vile vya ndunje yule mwingine tena.
Kwa sababu yeye ndo anayenifaa, ananipa kila kitu, ananiridhisha.
Okay.
Handsome.
Sikuja kwa nia mbaya lakini
Sikujua hata handsome na wenyewe ni wambea nowadays.
sikuja kwa nia mbaya. Please.
Max, I have to tell you this. I'm sorry for what happened in the afternoon. Ulichokisikia ni kweli. Yeah. I have another man. Nampenda Chadi. He's a man of my dreams. So I want to tell you, you're a good man. You provide for me, you take care of me, you truly love me. Okay, sorry. We have to break up. I'm just sorry. I don't know. I'm sorry. I can't continue this. Please.
Jesus! Jesus. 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 God have mercy upon us.
Wetin be this?
This evening you will die.
Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus.